Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye amekuwa akizua gumzo kubwa kila linapofika dirisha la usajili. Sasa hatimaye yameweza kutimia, ambapo mchezaji huyu tunashuhudia tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 alimaliza mkataba wake wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa fahamu, mara baada ya mchezaji huyu kumaliza mkataba tarehe 30 ya mwezi wa 6, basi tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutoa tangazo kwamba wananchi wakae tayari kumpokea mgeni mpya, na hatimaye mgeni mwenye jezi namba 17 ambaye kwa upande mwingine anaiwakilisha ile tarehe 1 mwezi wa 7 ni Mwamba Lusaka, ambapo Yanga kupitia katika mitandao yao ya kijamii wameweza kumposti mchezaji Clatous Chota Chama akiwa anasaini mikataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo taarifa za ndani ni kwamba Chama ameamua kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, amesaini kandarasi ya mwaka mmoja, tena anapokea mshahara mkubwa. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika msimu mpya 2024 2025, kwa upande wa mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatamani kumuona Mwamba Lusaka akienda kuiwakilisha klabu hii kwa kuonyesha kiwango bora, kiwango kile ambacho alikuwa akikionyesha ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio hivyo, asikudanganye mtu kwa sasa, Chama ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na Simba wameweza kuliridhia hilo, na ndiyo maana wameweza kumwachia mchezaji huyu kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa mara baada ya Chama kuondoka, kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuwashukuru mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kipindi chote kile ambacho ameweza kufanya nao kazi, bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kusii kwamba mpira ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mchezaji anajitafutia maisha. Kwa hiyo kwa upande mwingine yeye ameamua kwenda kutafuta maisha mengine kwa sababu ya klabu hiyo kuweza kumuhitaji, na tunakumbukwe Simba kupitia Ahmed Ally nao pia waliweza kukiri na kusema kwamba Chama amemaliza mkataba na hayupo katika mipango ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya. Kwa hiyo ndio hivyo, Chama ameondoka Simba Sports Club akiwa mchezaji huru mara baada ya kumaliza mkataba wake. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuzua gumzo ni kuhusiana na shabiki ambaye ameweza kucomment na kusema kwamba Chama ameshikilia mioyo ya watu wengi, kama akienda Yanga Sports Club basi ajue kwa upande mwingine anaweza kusababisha kifo chake. Huyo anaitwa Martin Leonardi, ambapo Martin Leonardi mara baada ya Chama kuhusishwa kwenda Young Africans aliweza kucomment na kuandika hivi: Chama ukienda kusaini Yanga najiua, hii taarifa nimekupa wazi, kwa hiyo kifo changu kimetokana na Clatous Chota Chama, umebeba mioyo ya watu wengi sana. Kwa hiyo tunaona mwamba huyu mara baada ya Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya soka Yanga, sijui yupo katika hali gani huko, lakini ndio hivyo tayari alishamhatarisha Clatous Chota Chama kwamba asijaribu kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini ndio hivyo Chama ameamua kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Kwa hiyo Chama atacheza na Aziz Ki, Chama atacheza na Pacome Zouzoua, Chama atacheza na Max Nzengeli Mpia, Chama atacheza na Prince Dube ambaye naye pia amekamilisha usajili wa kujiunga na timu ya wananchi. Kwa hiyo ndio hivyo, deal done kwa upande wa Mwamba Lusaka kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tuambie kwa upande wako kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, taarifa za Chama kusaini Young Africans wewe umezipokea vipi? Na je, kwa upande wako wewe nini ambacho unawashauri viongozi wa Simba mara baada ya Chama kuondoka? Kwa hiyo comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.